Mtazamaji wa Mwambela Online TV, langu jina ni Dominic Maro. Mipango na mikakati ya serikali ni kuinua zao la mkonge hapa nchini. Balozi wa Ujerumani hapa nchini Regina Hens ameeleza nia thabiti kuwawezesha wakulima katika zao la mkonge. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya kufika katika mkoa wa Tanga na kukutana na uongozi na bodi ya mkonge hapa nchini.
Tanga is very interesting for a German ambassador, so the demand for sisal is growing, and that's why we have been talking how Germany could maybe help in improving the production of sisal, increasing, helping the smallholder farmers. I was told that even the car industry uses sisal now, and we Germany is big in car industry. But as an ambassador, I cannot order the German car industry to come here and buy sisal, but I can try and interest them. And this is what I'm going to do. I'm going to learn more about sisal. The acting director of the Sisal board will show me a farm, so I understand better.
Kwa upande wake kaimu mkurugenzi wa bodi ya mkonge hapa nchini Sadi Kambona akaeleza lengo na makusudi ya balozi wa Ujerumani kufanya ziara katika mkoa wa Tanga na mipango ya serikali katika kukuza zao la mkonge hapa nchini.
Nzuri sana kwetu. Alitembelea banda letu la Sabasaba mwaka jana na aliona bidhaa za zitokanazo za mkonge na alivutiwa sana na alitupa mawasiliano yake na aliahidi kwamba angeweza kuja kutembelea mwaka jana, lakini majukumu yalikuwa mengi, hakupata muda. Bahati nzuri sana mwaka huu jana akawa ameconfirm kwamba anadhani angeweza kupata nafasi siku ya leo, na sisi ikabidi tujiandae haraka haraka kumpokea na hata sisi tumfikishie kile ambacho tulikuwa nafikiri tungeweza kuzungumza nao kama serikali, mwakilishi wa serikali ya Ujerumani katika kusaidia tasnia ya mkonge Tanzania kukua. Kama mnavyofahamu nyote mashahidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa amefika mara nyingi hapa Tanga katika kuhamasisha kilimo cha mkonge kwa wakulima wadogo, na tumepewa lengo kama Tanzania Sisal Board na industry kwa ujumla kuhakikisha tunaongeza uzalishaji kutoka tani 37,000 za sasa hivi kwenda kwenye tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Na zipo jitihada mbalimbali zimeshafanyika, mnaweza kuona zinaelekezwa katika huu mwelekeo. Mheshimiwa Rais ameshafuta hati za mashamba kule Morogoro Kilosa. Lengo lilikuwa ni kupata ardhi kubwa zaidi kwa ajili ya wawekezaji, kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo, lakini na wawekezaji wakubwa katika eneo la kilimo, si tu mazao mengine lakini na mkonge zaidi. Kwa hiyo tuliona tulipopata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Balozi, tumemuomba mambo mengi makubwa matatu. La kwanza tuliomba kama tunaweza tukapata msaada kutoka serikali ya Ujerumani, hasa swala zima la uwezeshaji kifedha kwa wakulima wetu wadogo. Sote tunafahamu kwamba kilimo bila financing ni kitu ambacho hakiwezekani. Hali ya mashamba yetu si nzuri sana. Kwa hiyo tuliomba kama inawezekana tukapata grant kutoka serikali ya Ujerumani, tukatumia kama pesa ya revolving kwa wakulima wadogo, kwamba wanakopeshwa wakulima hawa, wanafanya kilimo chao, baada ya kufikia kipindi cha kuvuna wanavuna, wanakatwa kidogo kidogo, ile pesa inarudi kwa ajili ya kuwawezesha wakulima wengine wengi zaidi, ili tuenee nchi nzima kwa fund hiyo hiyo ambayo tutapata kutoka serikali ya Ujerumani. La eneo lingine ambalo tulikuwa tumemuomba ni kwamba ni eneo la uongezaji wa thamani wa zao la mkonge. Tunafahamu kwa
Hii ni Mwambela Online TV.